Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, mara baada ya mchezo kumalizika Namungo dhidi ya Yanga na Yanga kupata ushindi wa bao 3-1, na hapa niko na mashabiki lialia wa Young Africans ambao leo wanaweza kuongea hisia zao juu ya mchezo wao Yanga dhidi ya Namungo. Habari?
Fresh vipi?
Nzuri kabisa.
Poa poa.
Matokeo leo umeyapokeaje?
Nimeyapokea vizuri mno.
Timu yenu kipindi cha kwanza ilikuwa ngumu kuscore. Unadhani ugumu ulikuwa wapi?
Ilikuwa kawaida tu, si walikaza kidogo lakini walibana baadaye wakaachia.
Alibana wakaachia.
Wameachia.
Kipindi cha pili timu yako imebadilika sehemu gani mpaka kuscore goli tatu?
Naam, ilibadilika kwa sababu waliwasoma mchezo wao wale Namungo wakaona hawa bado wadogo, baadaye wakatumia ukubwa wao kama timu kubwa ya Yanga.
Umeliona pengo la Pacome?
Lipo.
Nizungumzie kidogo.
La kawaida tu, japo lipo lakini kawaida. Lakini Yanga kwa kuwa timu kubwa ina wachezaji wengi imefanya vizuri kama inavyotakiwa.
Kwa hata Pacome akosekana hata game 10 mnaweza kuscore kupata alama tatu.
Tunaweza tukapata alama tatu lakini pengo litakuwepo kwa sababu yeye ni mchezaji muhimu.
Khalid Aucho.
Lipo kama lipo, lakini bado kwa kuwa timu ina wachezaji wengi na mfumo wao ni watu wengi, lipo lakini hata Sure Boy leo amepacheza vizuri na amepafiti vizuri.
Kwa Sure Boy leo kaingia kwenye kikosi, kaingia kwenye mfumo wa mwalimu anavyotaka, kaziba pengo la Khalid Aucho.
Naam.
Naona leo mmescore, mmepata alama tatu.
Naam.
Matarajio yenu ni kuendelea kuchukua, ni kutetea taji lenu la NBC Premier League.
Naam. Leo tunawasubiri Ihefu nao kesho kutwa nao tuwafunge kama walivyotufunga wao.
Kumbuka Ihefu waliwapiga goli 2-1 kule kwao.
La huku watakula 5 bila.
Asante sana.
Taifa hapo karibu. Au Chamanzi.
Asante sana.
Asante.
Niko na shabiki mwingine wa Da Young Africans ambao amekula zake kanzu special fulani hivi. Leo mtazamo wako kwenye mechi ya leo dhidi ya Namungo?
Mechi ya leo kusema kweli kwa ngumu. Leo namshukuru Mungu, wale watoto ni watoto tu. Mtoto ni mtoto tu. Mtoto hawezi kuchafua mkono wa mtu mzima hata siku moja. Wale bila kutoka mpira unaanza, niwaambie washabiki wenzangu, ambia hapa watoto tunawasoma wanavyokuja. Forma inaingia Nabi, forma inaingia nao pana nili kocha wetu Gamondi alianza na perform moja nzuri sana. Kwa hiyo nimshukuru leo kwa kuwapumzisha wachezaji maalumu, wachezaji silaha ngumu kazipumzisha nje kutokana na mechi vita inakuja mbele. Mimi nashukuru hapa kupumzisha wachezaji wetu kwa sababu katupa morali, form sio kwa nzuri, wasocheza leo tumeona na perform katika kiwango cha bora. Alivyocheza niliwe hapa huyu Sure Boy, mimi nakubali sana, kaonyesha kiwango kizuri.
Sure Boy.
Hata Aucho leo akipata injury, tunakuwa tunaamini kama tuna mtu yupo, tuna mtu anaziba pengo la Sure Boy.
Vipi kuhusiana na performance ya Metacha Mnata, pengo la Diarra limeonekana leo?
Pengo bwana ni pengo kubwa, kuna shimo, sio pengo ni shimo. Diarra kusema pale Diarra ile timu sio size yake au sio hadhi yake ya kucheza pale. Hadhi ya pale sasa hivi tunahitaji watu wa professional, watu maalumu, watu wenye kuwa na sio yani na umakini na timu unaochezea. Ujue Mtacha ni sasa kucheza timu ya Namungo, kuchezea Ihefu, kuchezea Mtibwa, sio hadhi ya Yanga. Hadhi ya Yanga sasa tunatengeneza timu hiyo kwa bora. Tunabidi kocha pate kipa ambayo kwa song anaweza kutetea timu yake akipo golini. Mimi naomba sana viongozi wangu iangalie sana nafasi ya Mtacha.
Kwa hiyo Metacha sasa hivi hafai kucheza Yanga.
Hana hadhi, hana wadhifa wa kucheza Yanga. Yanga inabidi uwe kipa uwe na wadhifa wa kuchezea Yanga. Hana wadhifa wa kuchezea Yanga. Wadhifa hana.
Je, Msheli?
Msheli karibu Msheli namba 100 mtoto yule. Mungu amsimamie na Mungu amjalie ambariki kwanza. Cha kwanza mtoto yule kusema kweli anaiga ambavyo Diarra anachokifanya, anaiga spirit ya Diarra anaifanya uwanjani, ana confess kocha anachokitaka. Yaani mimi namba 100 kwa 100, Mungu amsimamie.
Performance ya Okrah umeionaje leo?
Wanaosema huyu ni Maximo wa Bongo. Allah kamuona bwana. Waliokosema oh huyo ni Komba, analewa kama Komba. Ila Komba tumemuona uwanjani, hata kama amelewa ametenga vipi, ila anacheza vizuri bila tabu. Anasoma mpira, anafanya anachokitaka, anatoa. Mimi kusema kweli, kwa yule mtoto hata kama na dada anampa.
Nani Okrah?
Okrah na dada anampa.
Kama una dada Okrah unampa.
Nampa. Na naahidi nasema hivi. Na hiyo mechi inakuja hiyo Azam. Huyu mdogo mdogo hapa simpigie mahesabu kwa sababu ujue mtoto ni mtoto tu. Na siku zote mtoto akishika ndevu za babu akizivuta kwa anazikuna, unabidi uvumilie sababu sio kwa babu. Unabidi umwachie. Mimi kule Mbalala alinipiga. Nimekubali. Bwana mtoto umenipiga fresh. Njoo mjini tumalizane.
Namkaribisha hapo salamu muhimu. Yaani salamu. Nampiga saba, sio tano, nampiga saba. Alafu namsubiri mtoto mwenyewe anafanya jeuri, anabishana na mkubwa. Yaani anaongea maneno ya upumbavu. Wewe unaongea upumbavu mbele ya mtu mzima wewe.
Ila sasa hivi Ihefu amefanya rotation kubwa sana.
Wewe zile mbio za sakafuni au unakimbia kwa umeinama. Ushaona unakimbia kainama anafika mbali. Afike mbali anajikwaa tu. Kwa mawe anaona.
Kuna Abuya kule kaenda kuongeza nguvu Ihefu.
Kuna watu wanachukua upumbavu afu wanachukua na ujinga afu wakichanganya wanapata uelevu. Ndio Abuya.
Kwa hiyo Abuya asante sana.
Asante, nashukuru.